Anerlisa na Ben Pol wapo kwenye mchakato wa kupeana talaka, lakini haimaanishi kuwa wamefuta kabisa kumbukumbu zao. Binti huyo wa familia ya kitajiri ya kampuni ya Keroche Breweries ya nchini Kenya ameshare kupitia Instagram video inayomuonesha akiwa kwenye gari lake huku akisikiliza nyimbo mbalimbali. Miongoni mwa nyimbo alizokuwa anasikiliza ni Kidani wa Ben Pol uliotoka Disemba mwaka jana, huku yeye mwenyewe akiwa mrembo kwenye video yake. Wakati wimbo huo ukiendelea kulia, mwanamke ambaye huenda akawa ni rafiki yake na waliyekuwa wamekaa pamoja kwenye siti za nyuma alikuwa akimrekodi na kumwomba auimbe pia wimbo huo. Anerlisa anaonekana kukataa kata kata kiasi cha kukerwa hadi kumuonesha kidole cha kati rafiki yake.
It's a wrap.
Unajua wewe ndo dawa mwenzako nkiugua, kukukosa na chachawa, bila shaka unajua tena kwako mimi si chochote,
Babe. Honey babe. Honey love. Babe Anna. Babe Anna, this is your song.
sioni sijiwezi kwa lolote,
Come on, one line. Just one verse.
maneno ya nje tusije yapamwanya,
Mũhotani ũraiguĩra maũndũ maya.
kisha kipimo usije yatawanya,
We ndũraigua ona itakĩrĩ hau. Ona itakĩrĩ hau.
heshima, upendo na kuthaminiana,
Just one verse, babe. Okay, one line then.
Enda left, enda left. Fuata hiyo.
tukishirikiana.
Imagine.
Hakika Anerlisa anaweza kuonekana kuwa na furaha, lakini bila shaka kuvunjika kwa ndoa yao si kitu anachojivunia. Aprili 30, uongozi wa Ben Pol ulitoa taarifa kuhusiana na status ya ndoa hiyo iliyosomeka: Shauri la talaka. Ben Pol angependa kuthibitisha uwepo wa shauri la talaka dhidi ya mke wake linaloendelea katika mahakama ya mwanzo hapa Dar es Salaam. Mahakama bado haijatoa maamuzi yoyote mpaka pale litakaposikilizwa na kukamilishwa. Masuala haya ni ya binafsi sana, na kwa kuwa shauri linaendelea mahakamani, Ben Pol asingependa lizungumzwe zaidi kwa heshima ya pande zote na kwa kuheshimu kazi ya mahakama. Pia anaomba nafasi na faragha kwake na kwa familia katika kipindi hiki kigumu. Anawashukuru wote kwa uelewa na pia kwa familia, marafiki na mashabiki wote kwa sapoti mnayoendelea kuionyesha. Naye Anerlisa kupitia mwanasheria wake amemtaka Ben Pol kuacha mara moja kumzungumzia yeye na familia yake popote pale, la sivyo atamshtaki mahakamani. Tunaamini shauri lao la talaka litamalizika kwa amani. Una mtazamo gani? Tupia komenti yako hapo chini ili tuone maoni yako.